Kishki TV, nuru ya dini yako.
Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Hasani Athmani, katibu wa Madrasati Nidhamu Islamia iliyokuwepo Temeke, mtaa wa Kichangani. Tumekuja hapa kwa Sheikh Nurdin Kishki ambaye ni mmoja wapo wa viongozi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa nia na lengo la kumpongeza. Lakini kabla ya kumpongeza juu ya zile jitihada au shughuli anazozifanya za mashindano ya Qur'ani, kwanza niwatambulishe hawa wageni niliokuja nao. Katika mkono wangu wa kushoto wa kwanza ni mudiru wa Madrasati Nidhamu Islamia Sheikh Ali Mtulia. Wa pili ni mjumbe wa Madrasati Nidham Sheikh Mwinyi Jalina, na watatu ni Sheikh Kimwaki, huyu ni mwalimu wa Madrasati Nidhamu Islamia. Anayefuata anaitwa Sheikh Seif Ngonoe, ni mjumbe wa Madrasati Nidhamu Islamia. Yule pale ni Sheikh ama tunaweza kumuita kwa jina lingine Bwana Kasim Rumeta, huyu ni mjumbe wa Madrasati Nidhamu Islamia. Anayefuata ni Saidi Mketo, mwanafunzi au ostaz wa Madrasati Nidhamu Islamia. Yule ni Bwana Salum Ngema, naye ni mjumbe wa Madrasati Nidhamu Islamia. Yule ni Mwalimu Kasim Masmike, ni mwalimu wa Madrasati Nidhamu Islamia. Lengo la kuja hapa ni kuja kumpongeza Sheikh Nurdin Kishki kwa kile anachokifanya katika taasisi ya Al-Hikma na kwa jamii ya Waislamu. Sheikh, tumekuja kukupongeza juu ya zile shughuli ambazo taasisi inazifanya. Kiukweli taasisi ya Al-Hikma kupitia mashindano ya Qur'ani yanayofanyika, yale ni mashindano makubwa sana, miongoni mwa mashindano makubwa katika bara letu la Afrika na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa sababu ukiangalia uhalisia jinsi ulivyo, mashindano yale yanahusisha watu kutoka au vijana kutoka mataifa zaidi ya 23 duniani, ambayo kiuhalisia Afrika Mashariki utalitafuta shindano la aina hiyo na usilipate. Lakini mbali na hiyo, taasisi ya Al-Hikma tumeitambua na tunaona jinsi inavyotoa mchango wake kwa jamii, au kile tunaita returning back to jamii. Yanayofanya ni makubwa sana. Mwaka jana katika mashindano ya 22 waliwahudumia wajawazito 100. Mwaka huu wametoa pesa au wamewagharamikia walimu, wamewagharamikia vijana 50 watakao oa. Kwa hiyo kiuhalisia ukiangalia taasisi ya Al-Hikma inachokifanya ni kitu kikubwa sana katika jamii ya Waislamu na jamii ya Kitanzania kwa ujumla. Kwa hiyo sisi shekhe tumekuja hapa kwa ajili ya kukupongeza, lakini mbali na hilo sisi tunahitaji ushirikiano baina ya taasisi yetu na Al-Hikma. Kwanza tunahitaji ushirikiano katika masuala mazima ya elimu, katika masuala mazima ya mwendelezo wa elimu, lakini pia tunahitaji ushirikiano katika kuanzisha kituo cha tahfidh Qur'an katika madrasa yetu kwa mambo mawili: aidha mtusaidie walimu ama mtusaidie gharama za kuwalipa walimu kwa ajili ya kuanzisha hilo. Hivyo basi tumekuletea Certificate of Appreciation kwa kile unachokifanya ndani ya taasisi ya Al-Hikma. Nimkaribishe Sheikh Mwinyi Jalina akukabidhi certificate hiyo. Allahu Akbar.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kweli Sheikh Ali mmenifanyia surprise leo tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka huu 2023, mimi naita ni surprise. Madrasatu Nidham iliyopo Temeke maeneo ya Kichangani kunitembelea ofisini kwangu chini ya mwenyekiti Sheikh Ali Mtulia akiwa na katibu, uongozi mbalimbali, alafu si watu wachache, manake watu mashallah takriban watu 10.
Na ujio unahusu ni appreciation kwa ajili ya taasisi ya Al-Hikma Foundation na yale ambayo inayafanya. Kwa kweli niseme mmetufanyia kitu ambacho hatujakitegemea. Nyinyi mmetupongeza kwa maneno na kwa vitendo, na katibu mashallah tumemsikia ni mfasaha, amejieleza vya kutosha na tumemwelewa. Moyo huu wa kupongezana bwana ni moyo ya watu wachache sana. Wengi tuna tabia ya kutafuta kasoro tu, hatutafuti mazuri. Kwa mimi nimepokea kwa niaba ya taasisi na kwa niaba ya Sharifa Abdul Qadir certificate ya appreciation kutoka Madrasatu Nidham, lakini pia niwahakikishie kwamba leo rasmi ndio udugu umepatikana baina ya Al-Hikma Foundation na Nidham. Allahu Akbar. Na yote uliyosema Mheshimiwa Katibu, mimi nimeyapokea na nimefurahi kusikia kwamba tumehamasika sasa na sisi tunataka tusaidie jamii ya Kiislamu ya maeneo ya Kichangani, na wao vile vile sasa tuanze kuwapa tahfidhul Qur'an al-Karim. Na Al-Hikma Foundation inshallah iko na nyinyi katika hili. Inshallah walimu tafuteni nyie, alafu mtuambie tunafanyaje. Nadhani mwenyekiti ni mwenzangu sana, atanitafuta ataniambia washapatikana wangapi, alafu tuangalie vipi tunaweza tukawaangalia ili waweze kulisimamia jukumu hilo adhimu kabisa. Mimi kesho kutwa Jumatano alfajiri nimealikwa Lamu kidawa, siku 10 visiwani huko Lamu, Shela, Kizingitini, Faza na maeneo mengine mpaka Mombasa. Kwa hiyo inshallah mniombee dua, Allah tufikishe salama na turudishe salama. Baada ya siku 10 kuanzia tarehe 12, 13 na kuendelea, tunaweza tukawasiliana ukaniambia yapi yaliyo mlioafikia kuhusu hili. Na inshallah na mimi nitakuja kufanya ziara rasmi, nitakuja kuitazama madrasa inshallah. Na vile vile kuhusu zile michujo ya chini, ni kweli huwa tunafanya michujo na tunashirikisha watu mbalimbali kutoka mikoani, lakini nikiri kwamba taarifa kweli haifiki kwa watu wote ipasavyo. Kwa hiyo hili pia nimelichukua, mtakuwa mabalozi wetu sasa nyinyi kipande hicho, taarifa zikianza kutoka nyinyi mtatusaidia kufikisha kwa watu wote ambao wanastahiki ujumbe wafikie. Huwa tunafanyia pale veterinari pale kuanzia juzu 3 mpaka 20. Alafu yale makubwa ndo tunafanyia pale uwanjani. Wallahi taasisi hizi mashehe zangu, baada ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, pia huenda kwa ushirikiano. Hakuna anayeweza kufanya kila kitu. Kuna ule msemo wa Kiswahili, mkono mmoja hauwezi kupiga makofi na kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa. Kwa Al-Hikma Foundation inahitaji Waislamu na inahitaji taasisi za Kiislamu na inahitaji vile vile madrasa za Kiislamu. Tuwe pamoja tunapopatia kama hivi mmetupongeza, tunapokosea pia mnatuambia. Na dini Mtume anasema dinu nasiha, dini hii kupeana nasaha. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana, na kwa niaba ya taasisi nimewapokea na nimepokea appreciation. Jazakumullahu khairan. Niseme kwa mwaka huu 2023 tumepokea simu nyingi sana ndani na nje, message za pongezi. Lakini taasisi ya kwanza, madrasa ya kwanza inatutembelea ikafanya kwa vitendo ni nyinyi ndugu zangu wa Nidhamu. Kwa hiyo nimefurahi sana na nyinyi inshallah Allah atawafurahisha. Basi baada ya kusema hayo, inshallah tuko pamoja. Barakallahu fikum. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.